Kauli inasemwa kwamba muziki mzuri huwa unaongea siku zote, na kwenye kuongea basi huwa hauchagui mtu wa kuongea naye, iwe ni mdogo, mkubwa au mtu mwenye akili timamu, hata mwenye mapungufu kidogo. Na hii imekuwa ni mara nyingi tunaona baadhi ya wasanii wanaposti mashabiki zao ambao wanaimba kazi zao kwa namna moja ama nyingine, hata kama hawawezi kuimba ila wanaonyesha kufurahia kazi zao. Sasa msanii kutoka lebo ya WCB ZUCHU, yeye pia ni moja kati ya wasanii ambao wametokewa kukubaliwa sana na watu mtaani, tena watu wa rika mbalimbali, lakini pia watu ambao wana matatizo ya akili kidogo na wengine hata watu wazima kabisa tunaona. Na sasa hivi ZUCHU ameachia nyimbo yake inaitwa Sukari. Siku kadhaa zilizopita tulimuona kaka mmoja hivi kutoka Zanzibar anafahamika kama Sudi. Yeye alikuwa amepostiwa kwenye moja kati ya account Instagram na alikuwa anaimba wimbo wa ZUCHU Sukari. Hata Chikumbalaga huwa tunamuona analamba namna hii sukari. Lakini hii si taarifa nzuri sana, ni kwamba mapema leo kulikuwa na taarifa, kulikuwa na picha ya huyo Sudi ambaye tulimuona juzi kati anaimba wimbo wa ZUCHU. Inasemekana kwamba amepotea jijini Dar es Salaam. Kumbuka huyu ni Mzanzibari, walikuja Dar es Salaam kwa ajili ya Maulid, lakini yeye amewapotea wenzake, na ZUCHU ametangaza DAU NONO kwa yeyote atakayemuona Sudi. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Make sure unawafollow Instagram, watu wanafahamika kama Lifeline Technology, kwa sababu hawa ndo wananipa shavu la kutosha kukusogezea story hii. Lakini pia niko na Tecno Mobiles Tanzania, hawa wote wanasimamia mchongo mzima wa mimi kukusogezea zinazo trend kwa upande wa burudani. Sasa kama nilivyokuambia, kuna picha moja na maneno ambayo yamescreenshotiwa, ZUCHU ameyaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo kwenye hiyo picha na maneno yaliyo screenshotiwa hayo yameandikwa: huyu aliye pichani anaitwa Sudi, akili zake kidogo mtihani, kapotea jana Alhamis Dar es Salaam baada ya kukimbia kambini kwa chuo kilichotokea Zanzibar. Kwa kile alichokisema mwenyewe, anamtafuta ZUCHU. Kwa kila mtu aliyemuona au atakayesikia, tunaomba atoe taarifa au ampeleke kituo chochote cha polisi au apige simu namba 0779 24 23 22. Tunaomba ushirikiano wenu. Sasa ZUCHU hii habari ilimfikia pia, na yeye pia kaposti kwa kuscreenshot hayo maneno pamoja na picha, na akaandika: tangazo, aliyeko kwenye picha anaitwa Sudi, nimepokea taarifa amepotea na alikuja hapa Dar es Salaam kwenye Maulid, akaondoka kwenda kunitafuta mimi. Akaweka emoji ya kulia pale. Kwa atakayemuona Sudi wetu, tunaomba atupe taarifa kwa namba 0693081642. Nitatoa shilingi 500,000 kwa atakayempata Sudi wetu. Umoja ni nguvu, kama utasaidia japo kuposti hii picha yake utakuwa umetusaidia sana, na Allah atakulipa. Ukimuona usimuogope wala hadhuru watu, ni mstaarab na anajua kujieleza. Akaweka hashtag tumtafute Sudi. Ukifungua hii hashtag aliyoiweka ZUCHU kwamba hashtag tumtafute Sudi, ni hashtag ambayo naona inazidi kutembea kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wao pia wameipost kupitia peji zao, lengo likiwa ni moja tu, kumtafuta Sudi ambaye amepotea, na kwa madai yake yeye alikuwa anaenda kumtafuta ZUCHU. Na kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba siku kadhaa zilizopita Sudi alionekana akiwa anacheza ile challenge ya ZUCHU ya kulamba sukari, na hii ni wazi kuwa yeye ni shabiki mkubwa wa muziki wa ZUCHU. Na ZUCHU kama alivyoahidi mwenyewe kwamba atatoa shilingi 500,000 kwa yeyote atakayemuona Sudi. Huyu Sudi ni mkazi wa Zanzibar, lakini alikuja Dar es Salaam kwa ajili ya Maulid kama posti ya ZUCHU inavyosema mwenyewe, na kwa yeyote atakayemuona, namba zimetangazwa hapo, basi awasilishe taarifa kwenye namba husika au kituo chochote cha polisi ambacho kitakuwa karibu naye pindi atakapomuona huyo Sudi. Lakini pia kama utakuwa karibu na Sudi mwenyewe au kamuona kwa mbali, usimuogope tu kwa kuwa akili zake hazipo sawa kidogo. No. Kwa mujibu wa watu wa karibu wa Sudi mwenyewe ambao wanamtafuta, wanasema hadhuru watu wala usimuogope. Ukimuona basi mkamate, toa taarifa au mpeleke kituo chochote cha polisi ambacho kitakuwa karibu na wewe kwa wakati huo. Si mara ya kwanza kuona watu wakiwa Na labda akili zao mtihani kidogo, lakini wanakuwa wanampenda mtu fulani. Anaweza asiwe Zuchu, anaweza kawa msanii mwingine, au sio wa Tanzania peke yake, anaweza kawa hata msanii wa Marekani pia. Kuna baadhi ya watu ambao tunawajua mtaani akili zao haziko sawa, lakini mtu anakwambia mimi bana, mimi nataka nimuoe Nicki Minaj. Kwa hivyo saa nyingine anaweza akasumbua tu, labda mimi nataka niende kwa mke wangu Nicki Minaj na nini. Watu kama hao wapo. Basi huu mtihani wamekutana nao ndugu zake Sudi ambao wamekuja naye Dar es Salaam. Na Sudi bana, kama nahisi naye aliambiwa kwamba kama unaenda Dar es Salaam basi huko ndo Zuchu wako anakopatikana. Na yeye akajiahidi kwamba nitakwenda kumtafuta Zuchu. Sasa hivi amepotea, lengo na madhumuni yake ni kwenda kumtafuta Zuchu, na lengo na madhumuni yake labda ilikuwa ni kwenda kumpa hongera kwa muziki mzuri anaoufanya, au kwenda kukutana naye, au kutaka kuimbiwa live na Zuchu mwenyewe, kwa sababu ukimuona anavyofanya challenge ya Sukari ni mtu ambaye anaufurahia wimbo ambao anausikia. Kwa hivyo kwa yoyote atakayemuona basi Zuchu mwenyewe ametangaza kumpa shilingi 500,000, na hii ni zawadi kubwa ambayo ametangaza Zuchu kuitoa, na hii yote ni kuokoa au kumuokoa shabiki yake ambaye shabiki yake damu. Ukimuona kwenye clip yake unamuona kabisa ni mtu ambaye ana mapenzi mazito na Zuchu. Kwa hivyo kwa yoyote atakayemuona, make sure unatoa taarifa kwa namba husika ambazo zimetolewa hapo, na namba hiyo ni 0693081642 au 0779242322 au kituo chochote cha polisi ambacho kitakuwa karibu na wewe. Basi popote utakapomuona ndugu yetu Sudi, basi mpeleke kwenye kituo chochote cha polisi ambacho kitakuwa karibu na wewe. Tuende sawa na hii hashtag tumtafute Sudi. Jamani, tumtafute kwa sababu kama unavyosikia akili yake si nzuri, akili yake haipo sawa. Kwa hivyo kama itapita muda mrefu hajapatikana, chochote kibaya kinaweza kikamkuta, au anaweza akapotea akaenda sehemu ambayo haijajulikana, hakuna watu, na vikamkuta vitu vya ajabu. Kokote ulipo, make sure unaitazama hii picha, unaangalia katika pita pita zako za hapa na pale, basi unamwangalia mtu wa namna hii, na unaweza ukatoa taarifa kwa namba ambazo nimekuambia hapo mwanzo, lakini pia kituo chochote cha polisi ambacho kipo karibu na wewe, sehemu yoyote ambayo utamuona Sudi. Lakini kumbuka kuwa jukumu la kuwalinda hawa watu ambao akili zao haziko sawa sio la familia zao peke yao, ni yoyote ambaye yupo karibu nao. Wewe una akili sawa, lakini mwenzio ana akili ambazo haziko sawa kwa namna moja ama nyingine, basi wewe ni mlinzi wake. Kwa hivyo popote utakapomuona Sudi, usije ukasema mimi sio ndugu yangu au mimi simjui, nitampeleka wapi. No, namba hizo zimetolewa. Kituo cha polisi kiko kwa ajili ya mambo hayo, mtu amepotea na nini, wewe fika pale, mkabidhi pale Sudi, wao watajua, watamtangaza kama kapotea. Lakini pia utaratibu kama niliokupa, namba ziko hapo. Ukipita kwenye ukurasa wa Zuchu wa Instagram, pia kuna namba ambayo ameitoa pale, utapiga simu then Sudi akutane na ndugu zake, mambo yaendelee kuwa mazuri. Naamini Sudi akipatikana atakutana na Zuchu kama lengo lake lilivyokuwa, kwamba anakwenda kumtafuta Zuchu, lengo likiwa ni kukutana na Zuchu. Kwa hivyo akipatikana Zuchu atakutana naye, nafikiri Sudi atafurahi kweli kweli. Lakini pia kwa yeyote atakayemuona, kama nilivyokuambia, Zuchu ameahidi shilingi 500,000. Mimi naenda sawa na Zuchu bana, hashtag tumtafute Sudi kwa pamoja. Hiyo ilikuwa ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry bana, tumtafute Sudi. God bless you. Bye bye.